Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Carrymastory kaamua kuingilia kati na yeye baada ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford kuonekana kujibizana, unajua zile Na hii story bwana ilikuwa imepoapoa, lakini leo imeamshwa baada ya Shamsa Ford kufanya interview Wasafi pale, unaona, na kusema kwamba na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanamhusu Aunty Ezekiel.
Kaupata. Yake. Ya. Sana na siku Wasafi pale ya.
So Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba jamani, anayekuheshimu mheshimu pia, na sitaki kuongea sana na kuheshimu sana Shamsa, naomba tuheshimiane.
Okay.
Wewe sio msemaji wa familia yangu wala hayakuhusu ya familia yangu. Mbwa wewe, ya kwako mangapi? Au nadhani kwa vile unafanyia gizani hatuyaoni? Staki, staki, staki kabisa. Na Shamsa akaja akamwambia kwamba Aunty Ezekiel, asante shoga yangu kwa kunitangazia madira yangu. Ukweli unauma mwalimu mkuu. Kasikiliza kinyago cha Mpampule. Unajua ni moja kati ya jibu ambalo Shamsa kaweza kumjibu Aunty Ezekiel kwamba asante bwana kwa kunitangazia madira yangu.
Madira yangu.
Kwa maana yake yani mtu yuko na hasira zimemfika hopa, alafu bado wewe unasema eti asante kwa kunitangazia madira yangu.
Kwa tena madira yangu.
Kwa kweli ugomvi ni mzito. So Carrymastory ya kukaa mbali.
Imekela. Akaona hii ndo zake, hii ngoma new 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 ni brand new in town.
Si hizi ndo zake. Kweli.
Acha tupite nayo. Bana ugomvi umefika mbali sana. Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu.
Okay.
Unaona? So Carrymastory bwana akaona why asitie neno, kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanajua mastaa vizuri, anakula nao sahani moja kila siku. So kidogo anaweza akaongea kitu, kwa sababu ili ni bifu ambalo kwa kweli tunaliona mbali sana. Binafsi mimi naliona mbali sana. Yani ya, ili manake wakulimaliza ni unajua Aunty Ezekiel design kama hana mambo mengi.
Sana, litafika mbali sana. Hana noma.
Na huenda labda siri za Aunty Ezekiel Shamsa labda anazijua nyingi sana, ndio maana anajiamini.
Na ni Shamsa. Huenda itakuwa ndo hivyo.
Kwamba Aunty Ezekiel yeye bwana akishatoboa siri yake moja, Shamsa
Zinamwagika zote container. Kwa maana yake ndio maana anaamua kuwa mpole.
anajaribu kuwa mpole. Anamwambia mama Shamsa, Shamsa.
Kweli kabisa. Shamsa
Unajua kama ni kureact, unajua angekuwa tayari amesha react vibaya sana.
kwa sababu hapa afu hapa nakwambia asante sana shoga yangu. Yaani bado ni shoga yake ya kinafiki ila lakini huyu hapa ameshamuita umbwa. Umbwa wewe. Si ni umbwa koko.
Huyu naye ameshaitana mandazi.
Umeshaitwa mandazi, una akili nini nini mara nini.
Sasa Carrymastory bwana akaja akaposti haya majibizano na kusema kwamba kwani Aunty Ezekiel huyu dada ulimfanyia nini? Mbona akakomalia sana mimba yako? Au ni kiki nini? Shamsa, mwache mama kijacho bwana. Ukoje lakini unaona, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Sana.
Anasema kwamba mwache mama kijacho.
Mwache, kwani kuna tatizo gani?
Kuna tatizo gani bwana?
Na yeye anaongea hivyo lakini anatamani hii ngoma iendelee.
Sio anatamani, anataka.
Anajifanya anashauri kwamba huyu kwani ulimfanyia nini? Shamsa mwache bana mama Kijacho, kwani kuna nini? Lakini anatamani hii vita iendelee, sio kwamba eti anaongea kilo safi kwamba yaishe bana. Anatamani tu hata kesho tena itokee nyingine, ni nini mambo kama pukushani kama zote.
Kweli. Sasa baada ya Carrymastory bwana kuwa amezungumza hivyo, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Unajua watu wanaushadadia huu ugomvi.
Ugomvi.
Watu wanataka uendelee, watu wameshauona mbali.
Spoil, spoil, spoil.
Uspoe.
Okay.
Kwa huyu hapa wa kwanza anaitwa Martha Correction. Anasema ila kaongea ukweli kabisa. Antie, lazima udeti, lakini kwamba ila akiachana na Moze au anaweka mambo yake private. Ukimsikiliza vizuri Shamsa alipokuwa akifanyiwa interview leo pale Wasafi utamwelewa. Sio kila relationship Aunty Ezekiel awe anaweka kwenye social media. Ndio maana yake kubwa Shamsa afiche mengine, kwamba anti afiche sio kila kitu lazima akiweke mitandaoni, lakini haya ni maisha yake.
Okay. Mingine unaweka mtandaoni watu wajue
Ndio maana huyu anasema kwamba hivi, wewe Shamsa si msemaji wa familia yangu.
yangu. Kwa hapa yeye anamshauri kwamba bana, unapopata mwanaume usiweke mtandaoni, usipoachana.
Au unapoachana na huyu ukampata huyu.
Lakini hiyo sometimes ni nzuri, ndio maana hata Wema Sepetu amekwambia kwamba si mimi sitaki, yule ni mpenzi wangu, sio mpenzi wa Tanzania, ni mpenzi wangu mimi kama mimi, atabaki kwa kwangu, mimi ndio itabaki siri yangu, mimi ndio nampenda. Umeona? Kwa wale wengine wote Mwache kufuatilia mambo yangu.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba pamoja sana Martha Collection. Yaani maana yake huyu sasa aliandika kwamba maana kubwa ya Shamsa ilikuwa ni kumzuia Aunty Ezekiel asiweke mambo yake kwenye social media. Huyu anakuja kumwambia kwamba pamoja sana, wewe naye pia umeelewa kama mimi, na wala si, anasema kwamba na wala si wala Kusah wala mimba, cause anataka atulize akaandika matusi, anasema kwamba anataka atulize uchi wake. Uchi wake kwanza. Sasa anasema kwamba huyu alivyoelewa ni kama ambavyo alielewa Martha, au sio?
Okay.
Ya kwamba alitaka mambo yake aweke kwenye private.
Private.
Na si kama ambavyo watu wanatafasiri kwamba huyu Shamsa anamzungumzia Kusah au anazungumzia mimba ya anti.
Okay.
Ila anataka mambo yake aweke katika swala zima la private kwanza. Kuna sasa kwamba kiki hadi kwa uza madera, da kweli biashara ngumu aisee.
Kama atafuta kiki.
Mpaka kwa uza Madera.
Kwa uza madera. Lakini ile ni bifu ile. Ile ni bifu nzito. Usikasema ni kiki ile.
Hivi asili biashara yote kweli inahitaji kiki? Kwa mastaa.
Asivi sio hata nani Tanasha pia alisema kwamba kiki naye pia anategemea katika kiki, lakini kiki zile za faida zaidi.
Okay.
Sio kiki zile za kipuzi kipuzi zile za ambazo zina faida yoyote, ni kiki za kukuchafua wewe mwenyewe. Unatengeneza kiki alafu unakuja na kurudia wewe mwenyewe, inaonekana ni ya ovyo ovyo, kumbe sio mstaarabu, alikuwa anakuheshimu watu.
Kinyago hicho kichonga wewe kinakuja kukumaliza.
Kinaanza kukuuliza wewe mwenyewe, kinakuua kila siku, inaanza kukuuliza unagaragaa.
Kuna mwingine anasema kwamba watakuwa walisha ibiana masponsa hawa.
Okay.
Masponsa hapa
mjini ni wachache sana, kwa sababu mtu anayekuwezesha hela anakulisha sometimes mpaka anakulipia pango. Manake ni wachache sana. Kwa hiyo wana share sana, wana share. Mimi bana na mimi nataka niwe wako.
Kunaweza kwamba kiki kabisa hii. Kunaweza kwamba na wewe Carrymastory acha umbea bwana. Kunaweza kwamba kiki hiyo tena kiki ya grade ya kwanza, kiki ya grade ya mwisho. Anasema kwamba kishamba kweli kweli. Kuna mwingine anasema kwamba huenda kiki sabini kama ni issue serious hii. Kuna mwingine anasema kwamba ugomvi wa siku hizi ni pesa tu. Kuna mwingine anasema kwamba wanajuana hao jamani, tunyamazeni. Kuna mwingine anasema kwamba wambea watu wakigombana hivi ndo mnafurahia kweli, yani mbwa nyie. Kuna mwingine anasema kwamba hata nashtuka huenda hii ikawa ni kiki. Kunaweza kwamba atakuwa anatembea na Nay wa Mitego. Kunaweza kwamba kuna watu hapo juu sana kufuatilia maisha ya wenzao jamani. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema Carrymastory, hebu punguza umbea kidogo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu bwana, baada ya Carrymastory kuwa amefunguka vile kwamba jamani, vipi bwana Shamsa, mbona namfuatilia sana bwana Aunty Ezekiel wa watu.
Nini? Amekosea nini? Hebu muache bana.
Anafuatilia mimba.
Anafuatilia mimba ya Kusah, mimba mara si ni ya nani? Inakuwa sio poa. Lakini kila mtu ana maisha yake, kila mtu unajua, kila mtu ana mustakabali wake wa maisha.
Yeah, of course.
Jinsi alivyojipangia, ametaka niishi hivi, nipite hivi na hivi. Na kila mtu ameandikiwa sehemu njia yake sasa ya kupita.
Kweli.
Kwa hiyo ukamwandama mwenzako inakuwa sio poa kabisa, inakuwa it makes sense.
Kweli. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ya watu, na wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini bwana, kwamba wewe unasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho Carrymastory kaweza kukiongea leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye ile beef ambalo lipo linaendelea kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, lakini subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.